Online TV.
Sasa mwendelezo tunaendelea. Karibuni kwenye channel yetu hii Boss Nyaw Online TV. Naam, niulize swali. Tunaendelea na mahojiano.
Na shehe.
Naam.
Na shehe.
Naam.
Kwa nini wagonjwa wetu wanakuwa kutibika wanatibika mara moja, lakini kisha ugonjwa unarudi hapo hapo? Huwa ni kitu gani?
Naam, lete nikujibu. La kwanza ya kwamba mtu mwingine tayari kashakuja pengine ofisini kwangu, bwana, kutokana na hali yako tumia dawa hii iteleke, tujalie mfano dawa mitishamba iteleke, tumia siku 7. Tumia kombe hili utatumia siku 31. Sasa mtu yule atatumia dawa zile ndani ya siku 3 4, tayari ule ugonjwa anauona afadhali au umeondoka kiasi fulani, kwamba imekuwa ile dawa anaiacha haiendelezi na dozi. Kwa maana hiyo, unapoambiwa utumie dawa siku 31 ama 40, pale tayari kwamba ile dawa makisio yake kuondoa ule ugonjwa moja kwa moja, tayari ukitumia katika idadi ile pale, basi ugonjwa ule utatoweka. Tujalie mfano sana, mazingira tuliokuwa nayo sasa hivi ni mambo ya kishirikina. Mtu anasumbuliwa na jini ndani ya kiwiliwili chake, jini yule pengine wa kutupiwa ama kukumba. Sasa unapompa mtu dawa kwamba tayari kwamba atumie kuweza kumuondoa ule kiumbe, sasa yeye ataleta mzaha kwamba dawa ile haitoitumia kwa vile ulivyompangilia kwa muda maalumu, kwa sababu unapotumia dawa kuondosha maradhi, jitambue au utambue kwamba unapambana na kitu kisichoonekana, na kitu hicho kina akili na maarifa yanafanania na ya kwako, ama kumzidi wewe ama kukuzidi wewe, pia inawezekana. Kwa sababu unapotumia dawa kwamba nafahamu kwamba hii dawa huyu kapewa lengo aniondoshe mimi. Kwa hiyo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu anavumilia, ya nne anaweza akakuachia kidogo hivi akakupa gepu, ya tano dawa ile hukuendeleza tena, ndo unakuta maradhi yanarudi kwa spidi. Kwa maana hiyo, ndugu yangu, niseme au jibu kwamba niseme jibu, kwa nini mtu anapotumia dawa kwamba maradhi yanaondoka baadaye yanajirejea, ya kwamba yule kiumbe ulionaye mbaya, ima wa kutumwa ama kukumba, anakuwa tayari anakupa gepu kwamba ile dawa ukiacha tu anarudi. Lakini dawa ukawa unatumia kwa muda mrefu, tujalie siku 31 ama 40, kwamba anakata tamaa na anaondoka moja kwa moja kwa yule kiumbe uliotupiwa ama uliomkumba. Jibu lako ni hilo, shehe wangu. Kama una swali jingine niulize, niko makini kwa hayo. Naam, eleze.
Online TV. Online TV.